Ikapelekea tamasha hili sasa kusogea hadi kufika mwezi wa tisa. Nayo mwezi wa tisa haikuwa rahisi kupata tarehe husika kutokana vile vile na mbanano wa ratiba. Kwa mujibu wa ratiba, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ni kalenda ya FIFA. Kwa hiyo vile vile bado ilikuwa ngumu kuifanya wiki ya kwanza ya mwezi wa tisa. Baada ya hapo, weekend iliyofuata kwa mujibu wa ratiba ya TFF na bodi ya ligi ya kwanza ambayo walitoka, ilionyesha kwamba ngao ya jamii ama ngao ya jamii kumradi itakuwa ni tarehe 11 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa tisa. Hivyo basi kwa ratiba hiyo hakukuwa na namna nyingine yoyote zaidi ya kuileta Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa tisa. Tunafahamu ni katikati ya wiki, lakini hakukuwa na namna, ilikuwa lazima tuifanye Simba Day. Kudhihirisha ni namna gani ni ngumu kupata tarehe ya kuandaa Simba Day ama tamasha lolote kwa kipindi hiki. Matamasha mengi yameshindwa kufanyika, sio tu Tanzania, Afrika kwa ujumla. Timu nyingi ambazo wanakuwa na matamasha yao wengi wameshindwa kufanya kwa sababu ya ufinyu wa ratiba. Lakini kwa Simba tukasema haiwezekani, lazima tamasha hili lifanyike kwa sababu ni utamaduni wetu, na utamaduni wetu hatuwezi kuuacha kwa namna yoyote ile, lazima tupambane. Simba Day ndiyo tamasha kongwe zaidi, limeanza miaka mingi kweli kweli. Simba Day ilianza tangu enzi za mawe, kwa maana Stone Age. Simba Day ilikuwepo, na Simba Day ikapitia vile vile kipindi cha zama za chuma, kwa maana ya Iron Age. Simba Day ilikuwepo. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kukua hadi kupita kwenye zama za mapinduzi ya viwanda, kwa maana Industrial Revolution. Simba Day ilikuwepo na ikaendelea kufanya vizuri. Na Simba Day imepita vile vile kwenye mapinduzi makubwa hadi kwenye zama za sayansi na teknolojia. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kuwepo na imeendelea kuwa bora siku hadi siku. Simba Day imepita vile vile kwenye zama za information era, zama za taarifa. Simba Day imepita katika nyakati hizo na imeendelea kukua na ukubwa wake. Na sasa Simba Day imefika kwenye zama za AI technology. Simba Day imeendelea kuwepo. Hili ni tamasha lenye thamani kubwa kwetu sisi wana Simba, na hivyo hatuwezi kwa namna yeyote ile kuacha kuifanya tamasha hili. Na leo tuko hapa kuwatangazia wanasimba ya kwamba vyovyote utakavyokuwa umebananika,